Haleluya! Hebu sema, kuwapi nguvu yako, ewe kaburi? Haleluya! Mwambie jirani yako, nenda na hizo vibe, vibration. Haleluya! There is vibration power. Nisikilize, iko nguvu ya Mungu leo, na nataka nikuhakikishie utakwenda kuwa na ushuhuda wiki hii. Kama Mungu anaishi, kutakuwa na ushuhuda wiki hii. Wache wale wanaopika pilau, sio wengine tutapika kesho. Haleluya, haleluya. Tutaipika chakula jioni, wengine ilishaiva chakula tukirudi, lakini iko pilau leo. Nisikilize, tangu jana nilisikia nchi inatikisika. Since yesterday nchi ilikuwa inatikisika. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanasikia kishindo, lakini hawaelewi kishindo hiki kinatokea wapi. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anakwenda kutikisa nchi na ardhi leo. The land is going to be shaken. Mwambie jirani yako, the land is gonna be shaken. Kama uelewe, sema tu hivyo hivyo. Maana Biblia inasema si mara moja, kwa mara moja tena nitatikisa nchi, ili vile vya kukaa vikae na vya kuondoka viondoke. Mpe Bwana Yesu makofi. Vya kukaa vikae na ambavyo ni vya kuondoka viondoke, vile feki viondoke, vije original. Anayeweza kuvileta original ni Yesu, maana hata yeye mwenyewe alikuwa kaishaoza. Baada ya siku 3 akarudi akawa original. Waliweka jiwe kwenye kaburi, wakasema hatatoka. Wakaweka na walinzi wanne wanne kwa masaa manne manne. Akashuka mwanaume mmoja anaitwa malaika wa ufufuo, akateremka kutoka juu. Biblia inasema kukawapo na tetemeko, kaburi likafunguka, yule mtu akalikalia lile jiwe, wale watu wakaanguka wakawa kama waliokufa. Nini kimetokea? Aliteremka malaika mmoja, wakati anakuja, wakati anashuka hajafika chini, jiwe likawa linasogea. Haleluya! Ufufuo! Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya ufufuo. Mwambie jirani yako leo jiwe linakwenda kusogea, kwa sababu leo ni siku ya ufufuo. Tunapokumbuka ufufuo, vinakwenda kufufuliwa vingine leo. Kila mtu ataka ashike mchanga. Something is going to happen. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani, nitafanya jambo jipya. Something is going to happen. Mungu atafanya jambo jipya leo. Mwambie jirani yako, something new is going to happen. Is going to happen. We expecting something new. Kama uelewe, sema tu something new. Kufufuka kwa Yesu ni uthibitisho ya kwamba mauti ni ya muda. Death is temporary. Mwambie jirani yako death. Yani kufufuka kwa Yesu kunathibitisha ya kwamba mauti ni ya muda. Hata kwa Yesu mauti ilikuwa ni ya siku 3. Kitendo cha Yesu kumshinda adui ambaye anaogopwa na dunia nzima kinathibitisha ya kwamba mauti ni ya muda. Death is temporary. Mimi sielewi which kind of death you have. Mimi sijui ni mauti ya namna gani umebeba. Hey, sijui ni magonjwa, mimi sielewi. Mimi sielewi ni mauti ya namna gani inakutesa. Maadamu hiyo ni mauti, nisikilize, Biblia inasema kufufuka kwa Yesu ni uthibitisho ya kwamba mauti ni ya muda. Nisikilize, umaskini ni nguvu ya mauti, kudharauliwa ni nguvu ya mauti, mateso ni nguvu ya mauti, kupoteza ni nguvu ya mauti, kuachwa ni nguvu ya mauti, kutengwa ni nguvu ya mauti, kupata hasara ni nguvu ya mauti, kupoteza vyote ulivyoanza navyo ni nguvu ya mauti. Kufufuka kwa Yesu kunathibitisha ya kwamba mauti is temporary, mauti ni ya muda. Na leo jina la Yesu, sawasawa na imani yako, Mungu anakwenda kuikata mauti. Nisikilize, kama kaburi lilishindwa kumhold Yesu, kama kaburi lilishindwa kumshikilia Yesu, nisikilize, halitashikilia ambacho nimekichukua kwako. Haleluya! Maana mauti anapiga kelele, anasema kumbe mmaliza. Nisikilize, mwambie it's not over. It is finished but it is not over. Yesu akasema imekwisha, lakini kwa namna nyingine alikuwa anasema sio mwisho. Haleluya. Walicheka alipokufa, lakini hawakujua kinachokwenda kutokea. Akasema it is finished, yani imekwisha, lakini mbingu zikasema it is not over. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikwisha Ijumaa, Mwambie jirani yako it is not over. Haijalishi walikuvunja mguu. Ilikuwa ni siku ya tatu, ikaja ya pili, lakini leo ni wakati wa kusimama. Mpe Bwana Yesu makofi. Sika kuna mtu anaelewa anachosema. Hallelujah. Hata kama mguu wako unakutesa, uambie it is temporary.